Fresh.
Kinyonge sana, gusa achia leo hujaenjoy nini?
Ipi gusa achia gani?
Hii hapa ya Yanga na nani Kagera?
Iko wapi? Iko wapi gusa achia ipi? Oya, tuache hayo mambo hayo sisi. Mambo hayo tuyaache. Mechi ya umuhimu ipo tunaiona hapa, ya kuibeba taifa, ya kuweka taifa mabegani hapa. Goli hilo moja tu, goli hilo. Goli hilo ambayo ungeshinda Yanga ingekuwa ya tano Afrika, ambayo ungeshinda Yanga ingeenda klabu bingwa robo finali, ambayo ingeshinda angevaa mpaka leo jezi zao zile nzuri alizozitoa, ambazo zimeshika nafasi ya ngapi? Ya pili Afrika kwa jezi. Wangevaa kwa sababu sasa hivi hawana uhuru wa kuvaa zile jezi. Zile jezi za klabu bingwa sio za ligi kuu. Kwa hiyo Yanga hawawezi kuvaa zile jezi. Kwa hiyo kama angepata goli moja ile mechi ile, wangekuwa na uhuru huko kote. Wanatumia nguvu kubwa kwenye mechi hapa Kagera Sugar.
Lakini ile mechi ile mlikuwa wachawa wengi, wengine mnaiombea Yanga isifunge, ameshapoteza vile mnaanza kumlaumu tena.
Sisi kuombeana mabaya kitu cha kawaida Simba na Yanga. Hata wenyewe wanatuombea Simba mabaya, kesho sisi tufungwe, wao wao juu. Hamna mtu anamuombea mwenzake ile. Yaani kwenye mpira wa Simba mimi sio mnafiki. Alichona yani Mungu alichonijalia mimi sio mnafiki, naongeaga hadharani. Simba na Yanga tuombeani mazuri hata siku hiyo moja. Wao wenyewe wanatuombea sisi mabaya leo, kesho tufanye nini? Tupoteze. Lakini kwa ushauri, hii nguvu wanaotumia kama hapa, hii nguvu waliofanya leo, ile nguvu ya Popokoni waliocheza na Popokoni ile, wangetumia kwenye mechi ile goli moja, angalau goli moja tu.
Walikuwa wanacheza na Popcorn hapa.
Yani nguvu waliotumia kwenye Popcorn na mechi ya leo, angalau goli hilo, angalau goli ngapi? Goli moja. Wanatumia nguvu kubwa kumpiga Kagera Sugar goli 4 bila. Tunamuona Pacome anacheza vizuri, anaburudisha mechi. Tunaona timu inacheza vizuri. Kule tunashindwa kupata goli moja. Yote labda ndio mahesabu yao. Unajua kuna kitu kimoja tukijue. Ujue timu bora yoyote, tunapoongelea hii timu bora, ubora uanzie kwa wachezaji tu, mpaka kwenye uongozi, katika mifumo na mipangilio pia ya kuhitaji, si ndio? Kwa hiyo tunaonyesha wazi kwamba ndugu zetu wana timu nzuri, lakini hawana mpangilio wa malengo. Wamekosa mpangilio wa nini? Wa malengo. Inawezekana kweli Simba kana kikosi cha kawaida, lakini uzuri wa Simba wana mpangilio wa nini? Wa malengo. Wamepanga malengo yetu sisi, twende hapa, twende hapa, tufanye hivi, twende hivi, twende hivi.
Gemu na Tabora ngumu kweli. Tabora ametoka kuifunga Yanga, ameifunga KMC, ametoa sare hapa na JKT, ameziweza timu za Dar es Salaam, bado Simba tu pale. Na Simba wanasema amejichanganya bwana.
Mbona Simba unairuka? Yaani mimi mnaponiuzi nyinyi hapa.
Wanasema bado Simba.
Nyinyi mbona Simba mnairuka? Hem, taja kasema timu ngapi raundi ya kwanza? Na Dar es Salaam taja. Taja zote.
Simba kacheza hapa kampiga goli 3.
Hamna lakini.
Simba.
Taja, acha.
Haya, Kacheza na Simba, kapoteza goli 3.
Taja. Kacheza na timu ngapi?
Kacheza na Yanga kamfunga goli 3. Kacheza na KMC kamfunga hapa. Kacheza na JKT katoa na sare pale Isamuyo. Kwenye asilimia hapo kwake zinambeba kwa timu za Dar es Salaam kwenye asilimia. Lakini safari hii wanakwambia nyinyi mlikutana na Tabora ambaye kwanza amechoka, alafu pili wachezaji wake muhimu hawakuwepo. Kesho mnaenda kukutana na chuma cha pua.
Nimekusubiri umalize afu kuna maswali yangu kidogo nataka nikuulize. Neno team, definition of team. Tunataka tujue what mean about the definition of team. Nini maana ya team? Team tunaanzia kitu kimoja na kuendelea. Kama mchezaji anaanzia mmoja paka na kuendelea, 1 2 3, ndio maana ya timu. Simba alicheza na Tabora, wachezaji wapo 10 na ngapi uwanjani wametimia. Simba tunacheza na Tabora, tunaangalia benchi, wachezaji wapo wa kubadilishwa. Simba tunacheza na Tabora, kocha yupo. Simba anacheza na Tabora, madaktari wapo. Unaniambiaje tunacheza na Tabora? Kwa hiyo Israel Patrick Mwenda sio mchezaji wa Yanga. Si kwa sababu mpya tuseme basi sio Yanga, ana fitness ya jaja, sio Yanga yule.
Wanasema mlikuwa mmecheza na Tabora ambayo imejichokea.
Hakuna Tabora iliyojitokea. Sisi tumecheza na Tabora tumempiga goli 3. Tabora ni timu, yani tuongelee timu. Timu ni muunganiko au ni compound. Kwa hiyo Tabora ina timu kuanzia mchezaji mmoja na kuendelea. Wachezaji ambao walikuwepo hawapo, wao wenyewe hawapo, hatujawapangilia sisi. Tumecheza na Tabora tumempiga 3. Hawezi kunisumbua mimi Tabora. Tabora mimi anisumbue? Yaani mimi Tabora anisumbue mimi? Timu niliyoipiga goli 3 nisumbue?
Huko Ali Hassan Mwinyi pale usitukane mamba.
Sisi tuna mpangilio. Sikiliza, huu msimu tuna mpangilio au tuna arrangement. Tumeamua kupanga mipango yetu. Ili mipango yetu itimie, lazima tukae juu kileleni. Leo Yanga kakaa kwa muda, Yusufa kwa muda, tumempa tu risiti kwa muda.
Hujacheza mechi yako.
Napiga kesho Tabora mimi.
Mimi nashika Tabora napiga narudi hapa nyumbani nakaa juu. Malengo yetu sisi kuchukua ubingwa huu hapa. Lengo la pili kuchukua ubingwa wa nini wa shirikisho.
Ile ya Yanga anashinda goli 5 5 4 4 kila
Yanga ipi? Ipi? Yanga ipi? Kwani Yanga kabla ya mechi hizi kushinda goli 5-5 hajashinda goli 5? Yanga linaongeza mi pointi ngapi? Nakuuliza hii swali. Ligi hii tunayocheza hii sio ya mwaka jana. Ligi hii tunayocheza.
ya NBC.
Hii ya mwaka huu msimu huu. Mechi 10 10 Simba na Yanga tukikaa level. Yanga ilimzidi pointi ngapi Simba?
Pointi 5.
Alituzidi pointi 5. Kwa nini sasa hivi anatia maji kama hivi? Mpira unabadilika. Football is a revolution.
Hata wewe ulimzidi magoli.
Ndio.
Kaenda kayafuta.
Sawa, sio shida. Kwani mpaka sasa hivi tuweke hapa Simba na Yanga kidume nani mpaka sasa hivi?
Kuzidi sasa hivi. Kidume ya Yanga.
Malengo, tuongelee malengo.
Kidume Yanga.
Ah, malengo, acha siasa, tuongelee malengo.
Kidume Yanga.
Ah, tuongelee malengo. Malengo yetu mjue kidume, tuongelee malengo. Lengo la Yanga kufuzu robo finali. Engineer Hersi alishika maiki uwanjani pale kwa Mkapa. Aliwatangazia wana Yanga, lengo langu twende robo finali na hapa hapa kwa Mkapa. Limetimia lengo? Nakupa mpya exclusive news, sikilizeni. Wana Yanga wote mjue exclusive news. Nisikilize kwa umakini. Narudia kwa mara ya pili, narudi kwa upande wa pili. Mimi nina akili nyingi sana nafikiria. Unajua sisi Simba tulishajifunza kutokana na makosa.
Ya nani?
Sikiliza, sasa uelewe. Tulijifunza kutokana na nini? Na makosa.
Unatakiwa uweke sawa ya nani?
Sikiliza, eka sikio usikilize. Tulijifunza kutokana na makosa. Sisi Simba tuliongoza ligi hii au tuliongoza mpira Tanzania ndani ya misimu minne. Tukawa tunafika robo finali mara kwa mara. Waarabu wakatuangalia, hawa Simba wataenda mbali, watachukua hata ubingwa wa Afrika. Tuwatoe kwenye reli. Unajua walitumia mbinu gani? Waarabu walitumia mbinu za kivita. Wakaangalia CEO wa Simba nani? Wakamwangalia Baba Gonzalo, wakamchukua Baba wakaenda kumpa cheo kafu. Sikiliza, nakupa data, data given hizi.
Kwani Pablo ana cheo gani kafu?
Nisikilize, data given. Ili waibomoe Simba tunaibomoaje? Anaofanya vizuri pale Simba, anaosababisha Simba ikae juu stable. Nani? Baba Gonzalo ambaye ndio CEO. Wakamchukua akampa cheo wapi? Kafu. Wakampa ubize, Simba ikadrop. Wakamchukua Chama, wakamchukua Miquissone, Simba akafanya nini? Nikapotea. Wakaangalia jicho la tatu, timu gani inasumbua Tanzania? Young Africans, timu ambayo inaosumbua kwa sasa. Tunaibomoaje hii timu? Wakamchukua Mayele, wakampa cheo cha kuunda. Kile cheo cha kuunda kilikuwepo, hakuna rais wa vilabu. Nisikilize, kile cheo kimeletwa kisiasa. Wakampa injinia cheo cha siasa msimu uliopita. Nisikilize, mimi natoa, mbona ingilia sasa? Nisikilize, cheo kikaundwa, akapewa injinia hiki cheo ili awe bize. Awe nini? Bize. Aache kufanya shughuli za Yanga, afanye nini? Wakashangaa, mbona bado injinia Yanga imesimama? Mbona bado ipo stable? Japo tumempa ubize, mbona ipo stable? Ngoja. Ndo akafikiria msimu huu tuatoe vipi kwenye reli? Wakaunda, wakatengeneza ofisi Morocco. Ya, injinia ana shughuli ya kuandaa Yanga kwenda robo finali, wakampigia simu, tunataka tukupe ofisi Morocco. Injinia akaanza kuabiza kuandaa na safari, anaiacha Yanga matatani, inatolewa robo finali huko. Injinia yuko wapi sasa hivi? Jibu swali, yuko wapi? Si yupo Morocco? Yanga iko wapi? Kimataifa iko wapi? Jibu swali, acha siasa. Imo haipo? Ipo haipo? Watu washatimiza malengo yao. Sasa watu wanakunywa juisi tu huko. Mfano rahisi naokupa, Mamelodi, unaijua Mamelodi? Mamelodi kwa inamsumbua National Ahly, kila msimu inachukua ubingwa wa Afrika. Wakasema hii timu inatusumbua, tunaifanyaje? Tunamchukua rais wa Mamelodi tunampa cheo cha urais. Toka hapo cheo cha urais Mamelodi inaisha nusu finali tu. Unaiona finali? Mamelodi unaiona finali? Wale Waarabu wana akili nyingi. Kwa hiyo wanataka tusi kwenye reli. Sio jambo la kufurahi kwa nchi. Tunataka hili jambo tuliangalie kwa upande wa pili. Ndio maana sisi wana Simba tushagundua hiko kitu. Hatutaki sisi Waarabu kwanza umkuti rais au kiongozi wa national au Wydad akachukua apelekwe CAF, iko kitu hakuna. Kwa hiyo lazima tushtuke kama nchi. Sio vitu vya kushangilia tu. Vitu vinatia hasara nchi.
Au kwa kuwa hajatoka kiongozi kutoka Simba.
Kwani hakuitwa Mangungu? Taarifa wewe una. Mangungu kaitwa, kaambiwa Mangungu cheo hiki hapa. Kakataa, akasema mimi siwezi. Tushangatwa nyoka sisi hatuwezi.
Katika kura zile zilizoharibika moja tu ile iliyoharibika, sikia ndio ya Mangungu ile.
Hakuna, sisi tumekataa, sisi hatutaki. Sisi wenyewe nani sisi tuna vyeo kibao pale Simba Sports Club.
Kupiga kura.
Si unajua? Sisi ndio international football. Tumo, sisi tumo. Sikiliza. Mama Samia katupa bendera ya nchi. Nisikilize. Mama Samia rais wa Jamhuri ya Muungano katukabidhi nchi tukaiwakilishe nchi. Unanielewa vizuri? Afrika Mashariki imetupa sisi bendera.
Tukawakilishe nchi, sio timu nyingine, sio Yanga, sio nani, sio nani, ni Simba peke yake ndo tunaibeba Tanzania, tumeweka mabegani hapa. Injinia na anaenda kufanya kazi ya Simba na Taifa Star kule kimataifa.
Wana Simba wanakili hapa, nimeongea nao, wanasema kwamba kukaa kwa Yanga kileleni ni moja kati ya historia kwetu sisi, tumeshaifuta kuchukua ubingwa, kukaa pale kileleni. Wameshakatia tamaa Simba.
Hamna. Sisi kesho tunampiga Tabora, tunarudi juu kule. Piga Tabora tunakaa kule juu. Na tumpigi goli chache. Wao wamemshindwa Tabora, sisi tunapiga. Si ndio? Yani mtu aliyomshindwa Yanga, sisi tunampiga. Piga Tabora juu kama kawaida, tunaangalia chini hivi. Yaani umsimu the bad is back unstoppable. The bad is back unstoppable. Yaani ubaya ubwela uzuiliki. Ukija huku sisi tunapita huku, ukiingia kati sisi tunapita hapa. Ukiingiza mguu tunaingiza, ukitoa tunatoa. Sisi hapa.
Wanasema ukiwaweza kesho kwa hatua kileleni wanakusubiri tarehe 8.
Wapi? Tarehe ngapi?
Tarehe 8.
Nifunge ndio anifunge, kwa mimi namkataza. Kwa raundi ya kwanza hajanifunga. Jibu, kanifunga hajanifunga? Anaongoza ligi nani matokeo yake? Yaani ukinifunga na kutafutia mtu. Nani inaitwa namsakizia mbwa nyama sumu. Akinifunga tu Tabora kamata yule, shughuli imeisha. Tunaua hivi.